Diarra, Diarra, Diarra. Yaani Diarra, Diarra, Diarra. Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Uko vizuri?
Safi.
Mzee, ni shabiki wa Pamba eh?
Mi Pamba Jiji.
Eh bana, leo mnacheza mechi leo eh? Pamba leo mnacheza mechi, ni mnacheza na nani? Ngoja hebu nipitie hapa vizuri. Tuangalie hapa Pamba leo yuko na nani? Pamba leo unacheza na Coastal Union eh? Pamba Jiji. Bana, mbona ratiba imenitoka hapa? Pamba Jiji. Tupitie vizuri. Hapa tupo na shabiki wa Pamba hapa. Mzee, kwanza Pamba umeweza kushabikia mwaka gani?
Tangu miaka hiyo ikashuka daraja ikapotea.
Mwaka gani?
Baada ya kupotea miaka mingi sana, tangu miaka 80 huko.
Na unaweza kunitajia wachezaji wa zamani wa Pamba ambao unawakumbuka?
Sikina Fumo Felician wako wengi tu.
Felician.
Fumo Felician
Fumo Felician alikuwa ni moja kati ya wachezaji bora sana.
sana. Kwa hiyo sana.
Mzee Ngasa pia umemwona?
Ngasa wako wengi kiufupi.
Bana Diarra, ukiachilia Pamba shabiki wa timu gani pia? Yaani ukiachilia Pamba.
Ina maana timu kwa hapa nchini zaidi sana nitapenda kidogo Yanga.
Kidogo unaipenda Yanga.
Kwa sababu Pamba ilipotea ikabidi nipende Yanga.
Yaani bila Pamba kushuka daraja wewe ungeendelea kuwa Pamba.
Kwa Pamba ya Mwanza.
Sasa Diarra, Diarra, Diarra. Hivi Diarra kwa kile alichokifanya jana ilikuwa ni bahati mbaya ama ni makusudi?
Hapana, ni bahati mbaya kwa sababu yule mchezaji kwanza alikuwa nyuma yake. Yeye hakumuona. Kwa hiyo yule mpira ni yake ya upoze udake tena. Sasa yule mchezaji kumbe alikuwa nyuma yake akainasa akamfunga. Wala sio jambo la kusudi, jambo la bahati mbaya. Ni bahati mbaya.
Watu wanashusha uwezo wake father.
Hapana.
Wanasema eti sasa Diarra amechoka, inabidi ajifunze kwa Pinpin Camara.
Kwa goli gani? Kamara kakosea mangapi? Kamara katema mpira watu wameenda kujifunga kule. Mpira kwa anatoka kaurudisha ndani, kaja kujifunga mwenyewe. Makosa si ndio hayo haya, bahati mbaya.
Kwa hiyo Kamara na Pinpin Camara pamoja na Diarra, kwako binafsi bado Diarra ni bora eh?
Diarra yuko bora sana, sio hapa Tanzania. Nje ya Tanzania hii Diarra mzuri. Sio Tanzania peke yake. Diarra kwa mipira mingi ya hatari anaondoa. Kwa hiyo ile kosa tu la bahati mbaya ile pale.
Ile ilikuwa bahati mbaya tu ile.
Kwa sababu yule mchezaji alikuwa nyuma yake, yeye hakumuona.
Maanake wanausashinisha hapa michezo minne iliyopita, Karusu dhidi ya Ken Gold, Karusu dhidi ya KMC, Karusu dhidi ya Singida. Wanasema amechoka Diarra, yani kuna haja ya kumwanzisha Msheri.
Hakuna goalkeeper duniani ambaye hafungwi kabisa. Hakuna goalkeeper huyo duniani. Kwa hiyo goalkeeper kuna mistake anafanya, anafungwa. Unaona ni mistake ndogo ukifanya unafungwa. Lakini tuangalie ile michomo ya hatari. Je, anafungwa? Ndio kitu cha kuangalia iko hapo iko.
Je, anafungwa?
Lakini mimi nataka niwaambie wale washabiki wa Pamba, huu mwaka wa kuokoa tubaki kwenye ligi. Tukibaki kwenye ligi mwakani tutaonyesha uwezo wa Pamba ile ya kipindi hicho cha enzi ya kina Fumo Felician. Tunataka turudi kule. Kwa hiyo naambia washabiki wa Pamba, mwaka huu tubaki kwenye ligi basi.
Na Pamba anabaki bwana. Ukiangalia hapa msimamo, Pamba yuko nafasi ya 9 hapa.
Si juzi tumempiga mtu Fountain Gate kafa, kaja Ken Gold kafa. Kwa hiyo shida yetu tubaki kwenye ligi. Tukishabaki kwenye ligi mwakani sasa Simba na Yanga wakae watulie. Mwakani. Sababu tutasajili vizuri na timu ina uwezo wa kifedha.